Kwa Dakta mpenzi mtazamaji popote ulipo, nasema asante sana kwa kujiunga nasi kwenye Kimasomaso Jumamosi nyingine teule kabisa. Hapo ulipo umeteboreka kwenye kochi lako, kwenye kumbi, umetulia kwenye jamvi, sie wazima hapa studioni, na nakualika kwa moyo mkunjufu. Naitwa Lofty Matambo. Swala zima ambalo tunaliangalia leo ni dhuluma ya familia. Maswali yameulizwa sana mitandaoni, watu wakitoa shuhuda zao namna walivyodhulumiwa na labda binamu yake, ndugu yake, mke wake, bwanake. Je, ni kwa nini wanafamilia hutajwa sana katika kuchangia kuwafilisi watu wao? Mtazamaji, je, ni kwa nini wanafamilia hutajwa sana kuchangia katika kuwafilisi watu wao? Tulia, utajua ni kwa nini tuulizwa swali hili kwenye Kimasomaso. Kwanza kabisa tupate vidokezo. Edwin anaelezea jinsi alivyoshushwa maisha na kuishi kama lofa baada ya kudhulumiwa zaidi ya shilingi milioni 1 na binamu yake. Ingekuwa wewe ungefanyaje? Katika mada kuu leo tujadili dhuluma za familia. Ni kipi huchangia ulaghai na dhuluma kati ya watu wa familia moja? Na katika kimbwanga cha wiki ni msimu wa sherehe na ni vizuri tumpishe Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli atutumbuize namna hii. Washiriki wangu kutoka maeneo mbalimbali jijini Nairobi, karibuni tena kwa mara nyingine kwenye Kimasomaso. Vile vile niko na wageni wangu Dan Mgera ambaye ni mwanasaikolojia wa chuo cha Ulumbi cha The African Center for Public Speaking. Kazo Ndundi ametulia katikati pale, hana hanani, lakini ushauri akipanua mdomo utakoma. Kazo Ndundi ni mshauri wa ndoa, karibu sana kwa kufika kwenye kipindi. Alafu Edwin Anjago, huyu ni mwandishi mwanahabari wa The Nairobian, ana kisa, kuna kitu kilimfanyikia. Kitu gani? Aliwahi kudhulumiwa kiasi cha shilingi milioni 2 na binamu yake mwaka 2000 ama miaka 4 iliyopita, kwa misingi kwamba walikuwa wamefungua kampuni iweze kusaidia katika ujenzi na kadhalika. Baadaye alikuja kugundua ni uongo, milioni 2 zimeingia shimoni. Afanye nini? Ingekuwa wewe ungefanyaje, Dan?
Kwanza kabla hujakuja kwangu mimi ningefanyaje, wacha tumpe pole ndugu, maana milioni 2 sio pesa rahisi katika uchumi huu wa Kenya.
Naam.
Lakini visa hivi vimekuwa vingi, Lofty. Nafikiri watu wa jamii wamezoea tabia fulani ya kuwachukulia kwa mzaa watu wa jamii yao. Kwa sababu gani? Lofty, wanajua ya kwamba wewe kama ndugu yangu ukinidhulumu mimi siwezi fika mahali nikakuweka ndani. Watu wa jamii watatafuta njia ya kutatua, waseme tulia, tulia, usifanye hivyo, ndugu yako, kaka yako, na wewe mwenyewe ujirudie. Sasa hapo ndio dhuluma nyingi inapokuja, Lofty. Wacha nikwambie Lofty, imekuwa ngumu sana leo kuweza hata kusaidia watu wa jamii yako. Kwanza anapokuja kwa njia ya kutaka deni, afadhali umpe umwambie sawa, mimi nishaosha mkono, ukirudishia rudisha, usiporudisha sasa. Lakini inakuwa ngumu, na hii imesababisha kwamba jamii ya Kiafrika vile ilivyokuwa na maadili ya kuweza kusaidiana, imefika mahali watu hawawezi kusaidiana tena.
Tugeuke tuwe wazungu nini?
Ndio nakwambia watu hawawezi saidiana tena, kwa sababu ukimpatia ndugu yako pesa mwagana kwamba atakurudishia, hakurudishii, ni kama ambayo umezitupa.
Umezitupa.
Sasa siku nyingine hata akaja na shida ya kweli na kweli, unamwambia sikupi, sina na sikupi. Sasa imekuwa tatizo kubwa.
Kazo. Kazo.
Mi nataka kusema siku zote haki ya mtu ni sumu.
Humpi pole wewe.
Pole mjukuu wangu.
Naam.
Nasikia hukumu, manake pengine alijinyima mahali maskini, pengine alichukua loni maskini, akajua mimi nikishikana na ndugu yangu basi nitatoka kweupe.
Ndo hivyo tayari.
Kumbe ndio tapeli.
Lakini nia ya yule ndugu yake haikuwa nia nzuri, alikuwa tapeli. Na ndio maana sisi wa pwani tuko nyuma kila siku, kila wakati tuko nyuma.
Shauri yako kama uko nyuma, ni wewe peke yako Kazo.
Wapwani tuko nyuma vipi bwana?
Tuko nyuma kwa sababu gani? Mpwani yeye afadhali akupe mia lakini kukuonyesha atajua yeye.
Lakini huyu si mpwani.
Afadhali akuonyeshe akupe mia lakini njia ya kukuonyesha wewe upate ile pesa ngumu.
Ama kupemia baki bila.
Kuna meneja mahali fulani na mtu wa kwetu, zikitokea nafasi za kuandikwa kazi hawaangalii hao watu wa jamii, angalia watu wengine. Na nyinyi mkija pale amepaki gari yuwafurahia ile nipe na mimi, makosa. Huyu alijua akishikana na ndugu yake kuna kitu atakuja baadaye afanikiwe, lakini hakujua nia ya huyo ndugu yake ilikuwa gani. Halafu we mjukuu wangu nikuulize, ile kitu kama mlikuwa mumeshikana, si huwa mko na mahali mnaandikishana mkasaini makala, wewe ulipeana tu pesa ukajua zaja ha?
Aliandikishana bwana.
Ngoja aseme, lakini pengine aliandikisha.
Hakukuwa na mikakati na mikataba.
Na mikataba.
Mkataba.
Hii kampuni yaitwa Yes We Can na tutafanya hivi na hivi. Tumejirejista kuanzia hivi.
Wacha nikwambie.
Haina license. Ngoja mwanzo nimuulize huyu maswali, siongei na wewe.
Watu waandikishiana na wakatapeliwa.
Haikuwa na license ile, mkajua kabisa hii iko mahali fulani.
Ilikuwa na cheti halali, kila kitu.
Na watu wakaiangalia ikafanywa kama vile watu wa Lands, mkaenda katika ofisi za Lands ukajua iko halali.
Kila kitu ilikuwa halali.
Mkafanya search.
Kila kitu ilikuwa halali.
Hebu wafafanulie
Mkafanya search. Ha?
Kila kitu.
ulidhulumiwaje katika hayo mazingira, na unasema vyeti vilikuwa na kila kitu.
Kwanza ningependa kukushukuru Bwana Lofty kwa muda huu. Kwanza kabisa, unapotapeliwa na familia, jamaa, ni tofauti na mtu wa nje.
Mtu wa nje.
Kwanza kuna kule kuaminiana, kama kumwamini mama yako, ndugu yako. Kwa hivyo yule alikuwa jamaa yangu, nimeishi naye kwake nikiwa chuoni. Kwa hivyo baada ya mimi kupata kazi nzuri, nikashukuru Mungu, sasa nataka nijiendeleze na yeye pia afanye nini.
Ajiendeleze.
Na pia nikawa mimi bado mgeni kwa mambo haya. Ilikuwa ni kampuni inayoshughulika na mambo ya ujenzi, sitataja jina ya kampuni ile. Kwa hivyo ni tenda ya kusupply vyombo vya ujenzi. Kwa hivyo nikawa nimechukua nafasi ya kwanza kwenda pale, tukiambatana naye, tukazungumza na watu wale mpaka nikaona site, sehemu. Kwa kweli kazi ilikuwepo, lakini aina yangu ya kazi kama mhariri sikuweza kupata muda wa kushughulikia maneno yale. Lakini anavyouliza hapa, kuna mambo yalibidi niyafanye, kama kwa mfano kuhakikisha nina cheti, nina hili na lile, kwa sababu nimeenda shule na nafahamu mambo haya.
Kweli.
Kwa hivyo baada ya muda fulani nikamwachia yeye shughuli ile
Maanake yeye ndo anaelewa.
Ninaelewa.
sio tu hiyo pia, kwa sababu kazi haikuniruhusu muda na pia namwamini.
Na pia unamwamini.
Kwa hivyo nikampa hela kwa kiwango cha tuseme miezi 9. Sikumpa hela zile mara moja, kidogo kidogo, 100,000.
Kidogo kidogo
Anakuja anasema, hey, lori 16 zinahitajika za mchanga, za mawe, tunatoa mawe Thika.
za mchanga.
Anasema oh. Kwa hivyo naenda kwenye benki, hata marafiki zangu wengine tunafanya nao kazi wakafurahia,
Wakajua una upanchi wewe, umaskini unaopiga teke.
wengine wakaweka pesa zao pale, wengine wakanipa hela, ndio wakaweka pesa pale.
Wakajua kuna mradi wakaegesha nao.
Kwa hivyo kwa pamoja tukasema wacha tufanye biashara. Nikaa na dada yangu mdogo ana join chuo kikuu Nairobi kule parallel, nikasema sasa nikipata biashara nipate pesa nijisaidie, binamu yangu ajisaidie, kila mtu ajisaidie, familia ajisaidie.
Peli
Familia itakuwa imetoka umaskinini sasa, imeibuka.
Ndio, hiyo ndio ilikuwa nia yangu. Lakini kwa bahati mbaya baada ya miezi 3, miezi 4, sasa ikawa sasa nahitaji ile undi check ya kwanza. Lakini pia alinicheza kwa sababu sikuwa nafahamu mambo yale. Lakini leo kidogo nimefahamu, nafahamu utahitaji cheti cha LPO kabla ya kufanya shughuli fulani. Sikuwa na cheti ile wakati ule. Kwa hivyo nilimpa hela kwa miezi 9, alafu baadaye nikagundua kumbe kampuni
Ndio ukaja ukapata kampuni haipo, ama ulikuja kugundua nini?
ilifika sasa wakati wa malipo. Dadangu anaingia chuoni, nimelipa hela fulani chuoni, sasa nahitaji ni top up ndiye aingie aendelee na masomo. Kwa hivyo nikawa namwambia jamaa, ni aje undi, cheki iko wapi? So akawa ananicheza, eti cheki imeandikwa kuna shida hapa na pale,
haijasainiwa,
haijasainiwa, imesainiwa, mtu wa kusaini anakuja wapi, nafaa tuchome nyama, unatuma pesa ya kuchoma nyama, hata hakuna
haijatoka,
Hakuna nyama inachomwa.
nyama inachomwa.
bado anakutapeli zaidi yani.
Baada, yani anakutapeli mara 100.
Bwana, watu watafanywa makaa kule jehanamu.
Anakutapeli leo, anakutapeli kesho. Unamwambia ni aje, nipe fare niende nifuate undi. Unamtumia pesa, anakutapeli. Nia ilikuwa ni kumaliza.
Naam, Edwin, baada hayo yote pengine utuelezee ulipokuja kugundua amekutapeli zimefika shilingi milioni 2, ulichukua hatua gani? Ndugu yako huyu.
Ndiyo binamu yangu.
Naam.
Kwanza kabisa nilivyogundua kuwa natapeliwa, nilienda katika lile shirika nikaulizia bila kumweleza yeye. Nikasema, hai, mimi nimekuwa niki supply vitu fulani, kampuni yangu inaitwa hivi, lakini huu ndio imeleta shida, ni vipi simu nilipe? Wakashangaa, wakaanza kuangalia kwenye mafaili, wakaniambia hakuna kampuni kama hiyo.
Hakuna.
Hapo nikajua mimi nimeisha. Ilikuwa ni tarehe 26, ndiyo tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2014.
Ukasikia dunia ifunguke uingie ndani.
Hiyo pia ilikuwa ni birthday ya binti yangu wa kwanza.
Pole pole.
Kwa hivyo baada ya kupata ujumbe huo, nikampigia mke wangu simu kwanza tu kumweleza sasa nimetapeliwa na mimi naenda kuua mtu. Naenda kupitia sehemu fulani ninunue kisu niende nimalizane na huyu jamaa, kwa sababu nilijua maisha yamebadilika.
Nimalizane naye.
Hata hivyo sikuwa na nia ya kufanya vile. Nilisema tu, mke wangu akaniambia fanya hivi, hasira.
Hasira hiyo ilikuwa hamaki,
Mke wangu akaniambia wewe fanya hivi, njoo kwanza kwa nyumba. Lakini hata hivyo sikuenda nyumbani, nikakutana na yule jamaa
Yule tapeli wako.
ana kwa ana, tapeli,
ana kwa ana, nikaenda nikamweleza bibi yake, oh, jamaa binamu yangu amenifanyia hivi. Oh. Akamuita bila kumwambia kuwa mimi niko pale. Alafu akaja, tukakaa kwenye hoteli fulani, kuniona na mke wake akawa ni kama ameshtuka kidogo. So nikamweleza, akaniuliza, vipi? Nikamwambia niko sawa tu. So baada ya muda fulani mke wake akamweleza, hebu mueleze binamu yako pesa zake umepeleka wapi? So akanipa hadithi kwamba alienda kununua gari aina ya matatu. Bila shaka singemwamini, mbona nimwamini sasa na tayari ameshapoteza huo.
Naam.
Kwa hivyo baada mimi nikamwambia tu binamu yangu, mimi umenimaliza. Maisha yangu umeibomoa na umefanikiwa. Hata hivyo nimeshukuru. Sasa mimi nikatoka tu, akawa ananikimbiza, tukakimbia kwenye town, ananifuata na mimi nakimbia naenda. Kwa hivyo nikawa nalia kwenye ile hoteli kabisa, machozi yananitiririka. Watu wakawa wanatuangalia ni vipi. Nikawa nakunywa chai pale, nikashindwa hata kumaliza. Nikatoka tu nikaenda zangu. Jambo la kwanza nililofanya ni kuhama.
Ulikuwa unaishi wapi ukahamia wapi?
Nilikuwa naishi Komarock. Nyumba nzuri tu. Na 2 bedroom, maisha nzuri kiasi. So mimi kufika tu hivi nikakutana na tunamhitaji caretaker. Nikamwambia bana, mimi nahama mwisho wa mwezi. Hata sikuwasiliana na mke wangu kumwambia tunahama. So the first thing I had to reorganize, to adjust.
urudishe maisha chini kidogo.
Ya urudisha maisha chini.
Kabisa.
Yeah. Ya pili, jinsi nitakavyozungumza na wale wenzangu tunaofanya nao kazi, kuambia pesa zenu hazipo tena.
Kuna mikopo pia.
Na kuna mikopo ya benki na kuna, kwa hivyo ilibidi nilihamia Pipeline room moja.
Ukahamia wapi kutoka Komarock kaka? Room moja.
Ilikuwa tarehe 26 ndio nimepata shida hii, ujumbe. By tarehe 5 nilikuwa nimehama, nimeenda Pipeline. Kwa hivyo nilikuwa na vitu vingi, nina viti, nina nini, ikabidi niuze kwa sababu hazingetoshea kwa single room. So nikauza kila kitu, nikabaki na mattress na kitanda. So nikasema bibi yangu, sasa hapa inabidi tujipange.
Mko na watoto wangapi sasa hiyo?
Mmoja tu ndio.
Mmoja. Maisha yakaanza pale na akaendelea chini kabisa.
Maisha akaanza pale, umeishi katika kitongoji, bila shaka si eti nadharau kuishi kwenye kitongoji, wenzetu, familia, dada zetu wanaishi pale, hata sisi tuliishi kule wakati fulani.
Lakini hukuwa pale tayari ulikuwa ushapanda.
Sikuwa kule, lakini sasa umekuja tu mara moja, kazi unayo nzuri, unaenda kazini, lakini unatamani kujificha wakati fulani asubuhi ukitoka katika jumba lile hutaki uonwe. Kwa hivyo kuna hiyo stress that comes na hali yako, but you have to adjust. Na kuna hiyo anger, kuna hasira.
Hasira ile ya choma ile neno
Kwa hivyo nafsi, kuna vita ndani ya nafsi yako.
Na mshikilie hapo Edwin, tutakuja kuangalia namna gani ulidhibiti hasira, lakini Dan, tujilaumu tuwalaumu ni wakati gani? Manake naona tunawapanulia na kuwafungulia sana nafsi zetu hawa wanafamilia kiasi cha kututesa namna hii,
ni kwa sababu mtu wa karibu ambao inahitajika kumwamini kabisa ni mtu wa familia. Ambua mla nawe afinawe ila mzaliwa nawe.
ila mzaliwa nawe.
Ushaona? Sasa ndio maana kimaumbile mtu wa familia unamwamini kwa urahisi sana, maana unajua ya kwamba damu ni nzito kuliko maji na huyu mtu hawezi kukutapeli. Lakini sasa wao ndio wanaotumia ule uadilifu na maadili ya kijamii kuweza kudhuru watu. Ninapokuambia Lofty, leo imekuwa tabu watu wa jamii kusaidia watu wa jamii, na si kwa sababu hawataki, ni kwa sababu watu wamechukua kimzaa mtu kupeana msaada ama kutaka kufanya kazi na watu wa jamii. Na hili ni jambo moja baya baya sana ambalo halikuwa katika maisha ya Waafrika, sawa maadili yetu tunavyoishi. Watu wamekuwa sasa ni watu wa dhuluma, kushoto kulia. Na kitu ninachosema ni hichi.
Kutapeli ndugu yako ni kuharibu undugu. Kuharibu undugu kabisa, maana hata wewe kesho kitakufika cha kukufika na huyu ndugu yako hataingia.
Utatapeliwa. Naam.
Lakini kitu tunachosema ni kwamba naamini ya kwamba nataka kuamini kwamba Edwin amepona pengine. Na kama
Tutakuja kujua hilo kama amepona au la kidogo tu. Kazo, hebu kauli yako tu kuhusiana na namna gani tuwakaribishe kwa kiwango gani wanafamilia kabla ya kupata maoni ya washiriki wetu.
Hili la mjukuu wangu ni chozi la mnyonge, tena baya sana. Tena Mwenyezi Mungu alimlinda, kwanza hakujinyonga. Ingekuwa mtu mwingine maskini katikati ya jiji wakimbia, si hata mtu aweza sema wacha nigongwe na gari, mtu aweza sema wacha tena akasema kabisa. Wengine husema alivyonifanya hivi paka nitalipiza kisasi. Lakini nataka kukwambia hivi, usilipize ubaya juu ya
Kwanza kisasi ndio hiyo, watu wapigana mapanga
Kweli.
ubaya.
sana.
Wacha Mwenyezi Mungu mwenyewe akutolee njia. Unaweza kutoka mahali ukasimama mahali pengine. Biblia linatuambia it is from grass to glory.
Grace.
Kwa hivyo vumilia na umsamehe kabisa. Lakini mi nataka kusema yule bwana mimi sijui yuko wapi na yuaishi wapi, lakini kama yuwatuona, Biblia inasema mpaka utakapolipa deni basi utakuwa uko huru.
Yatuona saizi, kama yatuona basi.
Aha, mpaka ulipe deni. Wanafamilia tunawakaribisha sana kwa kiwango fulani, na je, ni kwa nini wanatajwa sana kuchangia katika kufilisi wanafamilia wengine? Tupate maoni ya washiriki wangu. Tuanze wapi? Hapo chini. Jina lako, mchango wako.
Kwa majina naitwa Principal Msafi kutoka Karen. Nilikuwa nataka kusema hivi, kutapeliwa kwa familia. Saa zingine unaweza pata alimwahidi kitu, ati nikimaliza shule, sasa alikuwa anaishi kwake. Nikimaliza shule najua ndo anifanyia hivi na hivi na hivi. Sasa baada ya kumaliza shule akasahau kitu alimwahidi. Ule nao pia akakasirika akasema bas, aliniahidi, time imefika tena pengine
Lakini hakusema alimwahidi kitu.
Ni kwa maoni yako, ama labda alijukumika tu kwamba wacha nisaidiane naye maana alinitunza nikiwa chuoni.
si ndio? Na pengine akamwambia ukimaliza shule utafanya hivi na hivi. Yeye kufika kumaliza shule akasahau hiyo maneno. So yule jamaa akasema pia mimi pesa nilimlipia shule, nilimsomesha kwangu, lazima alipie.
Sasa wewe unamuunga mkono yule aliyemtapeli.
Anamuunga mkono.
Huyu sijui kama umemwelewa wewe,
Maoni yake, maoni yake.
Tena wacheka juu ya mambo ya huzuni. Na ndio hivi vijana ninavyosema ya kwamba kuna kitu kinaitwa sense of vocation. Unajua, kwa sababu hujatapeliwa unaliona ni kama jambo la mzaa, wacheka cheka ufanya, lakini siku ile utakaotapeliwa ndio utajua uchungu wa kutapeliwa. Lakini sikuombei utapeliwe, na kuombea uwe na hekima na ujue jinsi ya kurudishia ama kuongea na mtu ambaye ana huzuni.
Sawa. Nafikiri Dana ametoa hisia zake tu na maoni yake kwamba huenda ikawa labda makosa ni kule kucheka, mwisho wa maoni yake.
Ani hisia, na mimi pia natoa zangu, natoa zenu. Unajua kucheka jambo hili lazima tufundishe vijana kuwa na maadili ya kuelewa ni tunaongea juu ya nini.
lakini wajua nini nani,
Maana atakwenda mahali kesho watu wamfiliwa Lofty naanza kusema aliuawa huyu ama alikufa kwa sababu ya jambo fulani akicheka cheka.
Naam.
Lakini mi naona kucheka si nini, maana yake hata maiti zachekwa.
Nani?
Kucheka si makosa. Yes.
Aha, hujui ancheka kwa sababu gani?
Yes.
Kwa majina naitwa Ryan, natoka hapa Nairobi County. Naweza kaambia ndugu yangu pole cause kenye imefanyika ni kitu mbaya sana. Lakini mimi naweza kamwambia hivi, hata kama alikuwa ametapeliwa, kitu ni hata kuna mwimbaji ameimba, ukitenda maovu umejitendea mwenyewe na ukitenda mema umejitendea mwenyewe. Umeona hata kama baada ya kutapeliwa bado alikuja akasimama. Unapata? So mimi naweza kamwambia binamu hata kama alimnyang'anya pesa asikate tamaa. Ila kwa mimi naweza kasema ni ukishatenda mema nenda zako. Alitendea huyu jamaa. Baada ya kumtendea maybe huyu hakumkumbuka. Unapata? 'Cause sisi kama nikikuja kama mimi maybe mimi ni ndugu yake. Nikuje nimwambie like anafanya kazi kwa kampuni nzuri, maybe anaweza niingiza. Nikuje nimwombe si uniingize kazi, anipatie pesa. Mimi nitamzoea kumuomba pesa kila mara. Lakini akinionyesha vile naweza kapata pesa, sitakuwa namnyang'anya. Unapata maybe hiyo binamu wake alikuwa anamuomba pesa, bana nisaidie loan fulani hivi, nitamwambia sina do. Akaona the best way to do is cha nimnyang'anya, but ni pole.
Pole kwake. Na mtupate maoni hapo. Kwa nini wanafamilia jamani, turudishane nyuma? Kisa na sababu ni nini? Hapo nyuma alafu chini.
Naitwa Fidel. Mara nyingi tumesikia kesi kama hizi za familia kufilisi wanafamilia yao, na chanzo kuu ni kuamini familia sana.
Kupita kiasi.
Yeah. So anapogundua we umemwamini sana, anakuchukua uko foolish sana.
Unaona? So pengine kama brother Edwin alimpa binamu wake hizo hela ambazo ametaja, huyo jamaa alijiona amejanjaruka sana. Lakini kwanza mimi acha nikwambie pole bro.
Asante.
Pole sana.
Tupunguze uaminifu.
Tupunguze uaminifu.
Asante.
Lakini ikiwa binamu yako analitazama KTN jioni hii, laiti ningalikuwa Mungu, ningampa adhabu la kikali sana. Na ajue malipo ya maovu ni hapa hapa duniani.
Bahati mbaya wewe si Mungu. Asante. Tusikie hapo kwa hapo huyu binti mwanzo tupate kauli ya binti.
Bahati nzuri ama bahati mbaya?
Asante kwa maoni yako.
Naitwa Catherine. Nadhani pia kuna hii element ya wivu. Waona mwenzako umekuwa na yeye, humtakii mema, ambayo pia familia iko na hiyo kitu cha wivu. Pia waweza kuwa ilikuwa chanzo cha wivu, hakutakii mema. Sasa anaona njia nzuri ya kukurudisha nyuma ni kukutapeli. Pia tuangalie upande huo, na inakuanga kawaida, si hata familia pia ni rafiki. Ndio maana waambiwa hata heri mtu ambaye hakujui, kimombo tunasema better the devil you know than the angel you don't know. Pia tunafaa kuwa pia tunaangalia hao ambao tunawaleta karibu sana, pia wanakuanga na wivu, si yoyote ya kutakia mema duniani.
Mema. Aha.
Yes.
Tumalize na binti hapo juu. Kauli ya binti mwingine.
Oh, naitwa Judy na nataka kumwambia ndugu yangu pole. Alafu nataka kusema family is overrated. Unafikiria kwamba juu ni familia yangu haizi kunifanyia hivi, juu ni mpenzi wangu haizi kunifanyia hivi.
Hata mpenzi.
Hata wapenzi wanafanyia hivyo. Anakuja anakudanganya anaenda kufanya biashara. Kama kuna mtu alichukua laptop ya mwenzake anamdanganya anafanya biashara, kidogo kidogo sijui alichukulia loan ikapotea. Na umemwamini mtu. Tuache kuamini watu sana kwa sababu hao watu tunawaamini, kama vile amesema trust haipatiwi kila mtu. Lakini ningependa kumwambia ndugu yangu pole sana, na wale watu ambao wanafanya hivyo tafadhali. Wajua mtu wa familia unajua haezi kukufanyia jambo lolote baya kwa vile umemfanyia, lakini we ni binadamu, jiwaze ile siku ambayo itakutendekea hivyo, we utafeel aje, utasikia aje? Kwa hivyo tusiwafanyie hivyo watu na tusitrust watu sana. Asante.
Naam, kwa hivyo wapenzi pia wako na haya maswala. Mke anachukua mkopo kwa dhamana ya vyombo vya nyumba bila kumwambia bwanake. Anashtukia vyombo vinakuja kunadiwa bwana. Kumbe mke alichukua mkopo akacheza nini chama.
Yafanyika sana hiyo baba. Ah?
Ndio swala zima ambalo tunazungumzia, dhuluma za familia. Kwa nini wanafamilia kama wanafamilia wenzao? Tunachukua pumziko fupi, bali ni